Alaika, toa mwanadamu nikupe nyingine za kutumia. Katika hadithi nzuri kabisa inayotupeleka katika kuzingatia swala la kufaa watu wenzetu au wenzetu, baada ya kuwa Mwenyezi Mungu ametufaa sisi, wapendwa watazamaji wa channel pendwa ya Istiqama, ni kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anasema, inna lillahi aqwam, hakika Mwenyezi Mungu ana watu, ikhtassahu bin-ni'am limanafi' al-ibad, Allah mtukufu amewahusisha hao kwa neema kwa ajili ya kuwafaa waja wake. Allah mtukufu amewapa baadhi ya watu neema, amewaneemesha kwa sababu, kwa lengo. Lengo lipi? Ili hao waliopewa na Allah wawe wenye kuwapa wenzi wao, wawe wenye kuwafaa wenzao. Tena akasema sallallahu alaihi wasallam, wayuqirruha fihi ma badhaluha, Mwenyezi Mungu ataendelea kuwahifadhia neema hizo zibaki kwao au wabaki nazo, madhali wao watakuwa ni wenye kuwafaa wengine. Kwa sababu kumbuka, lengo la Mwenyezi Mungu kuwapa hizo mali ni sababu gani? Ni kwa sababu wawafae wenzi wao. Kwa hivyo Mtume anasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataendelea kuwahifadhia hizo mali madhali wao watakuwa nini? Ni wenye kuwafaa wenzao. Walakin sikiliza, tahadhari ewe bakhili. Na kabla kumalizia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumbuka ya kwamba kila siku kuna malaika wawili asubuhi tunapoamka. Kila malaika ana dua yake. Na kumbuka dua za malaika dua mutaqabbal au zenye kukubaliwa na kujibiwa na Allah. Sallu ala Muhammad. Anasema sallallahu alaihi wasallam, kila yaumin, kila siku ambayo watu wanaamka wanapambazukiwa na alfajiri, hunaka malakani, kuna malaika wawili. Malaika mmoja anasema hivi, Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ewe Allah mpe anayetoa nyingine za kutumia. Na malaika wa pili anaomba na kusema, Allahumma a'ti mumsikan talafa, ya Allahu ya Karim, ewe Allah mpe kila anayenyima, anayezuia kutoa, mbakhili, mpe maharibiko. Maharibiko katika nini? Katika nafsi yake, ugonjwa, watoto hawaishi mashakil, nyumba yako mara kimeharibika kile mara hiki, mke sio mtiifu, gari kila siku imeharibika, mara imenoki inji, mara hili. Kwa sababu gani? Amekataa kutoa kile ambacho Mwenyezi Mungu amempa ili afae wenzake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, fa idha manauha, kumbuka wale ambao wanaotoa Allah anawahifadhia neema zao zinabaki na anawabarikia na anawazidishia kwa sababu ya shukrani zao. Amma al-akhar, ama mtu wa pili, fa idha manauha, pindi watakapobakhilia, nazaaha minhum wa hawalaha ila ghairihim, basi huzitoa, huwanyang'anya kutoka kwao, akazihamisha, akawapa wengine ambao sio wao. Kwa nini? Kwa sababu wamebakhilia neema ambazo zilitarajiwa baada ya kupewa ziwafae wenzi wao. Kitu cha mwisho kabisa kukielewa.